Mkono, but inaweza kuwa labda, yani nilikuwa assume inaweza kuwa na track. Sema acha style alisha. Nikaenda kaongea na Masai mwingine, nikamwambia, "Naje Masai?" "Eh, poa. Bike yangu nataka ilale hapa, kesho nitachukua." Akaniambia, "Kesho saa ngapi?" Nikamwambia kama saa 4 hivi. "Ah, sawa sawa, haina shida. Pesa ngapi?" Akaniambia 100. Ah, nikampatia. Karudi kejani. Hiyo siku simu yangu ilikuwa imeenda off na sikuwa na charger. So the whole night nimelala nikiwa mteja. Mpaka kesho yake nikaamka, nikasema kitu kaniambia, "Hebu nenda naangalia bike mahali iko." Nikaenda nikaangalia mahali iko, nikapata iko hapo na iko safe, nikasema, "Ah, sure bet." Juu kama ni track ingekuwa ishafuatwa kufikia saa ingekuwa imekuja ikachukuliwa. Hiyo around kitu saa 5 hivi. Nikapeleka simu yangu kwa boy fulani huwa ananiwekea ma movies. Nikamwambia, "Hebu niboostie simu kama 15 minutes niende ni change." Nikaenda kwa nyumba nika change. Now it, my God bana jo. Good. Yani for the first time since nimalize shule, documents zangu nikazitoa. Yani ni kama nilifeel documents zangu nikazitoa, nikazikagua vile ziko, sema hizi documents tangu nimalize shule hata zinisaidiangi.
Customer.
Yeah, so hiyo time nikawambia na mi hata vile nimeishi kufanya shughuli yote na sinanga bike yangu ya kuandikwa jule ingine yenye mali nichukulia ni ya kitambo, ilikuwa back then niling'oanga track, nikawambianga imepotea, but nilikuwa nimeiuza, unaona. So hapo ndio nikawa sasa sina bike yangu ya kuona, zingine tu za wizi tu hizi. So kwa hiyo process, huu boy alikuja akaniambia, "Ni aje, tuko na mzigo hapa, lakini sasa hauna customer, hakuna mwenye amekuulizia story yote ya bike." Nikamwambia, "Iko wapi?" Akaniambia iko mahali fulani. Nikamwambia, "Hebu twendeni tuione." Nikaenda nikaiona, nikaona bike iko fit. Nikamwambia, "Fanyeni aje, wacheni mimi niende na hii bike, kesho nikikaa mnakuja kuwamalizia. Si ni watu wangu wa mkono, tunapiga nao deal obvious." Ilikuwa simu ikiwa imelock, kuna hapo kwa emergency una dial tu number, kama ni 30K ana delete, anakuandikia 25. Hatukuwa tunaongea na mdomo, kwa tu ni communication za akifuta unaandikia price fulani, wewe unaambia hapana, hapo una stick kwa 30, anafuta anakuandikia 28, unafuta unaandikia una stick kwa hiyo. So hizo ilikuwa nini, alafu anaambia Ya kubageni, alafu anauliza mpesa gani kwa juu, okay, hatukuwa anatumia cash, not okay, yako anatumia kwa simu, not unless kama kuna cash, na kama si cash kuna mahali anatuambia, "Nendeni mahali fulani, pesa fulani imetoa do hapo, mwambieni mtu fulani amewatuma."
Au mlikuwa mna bargain?
Tuenda hapo, mtu fulani ametoa pesa fulani, ametutuma, tunapewa. So ilikuwa hivyo na tukaifanya kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu bro, kwa muda mrefu up to date. Sasa nikwambie, like this year ndio majamaa wangu wawili hao walikuja